Simama huku anatetemeka, si unajua mambo ya gharama. Mkude shaka kanituma unipe majani ya mchani huko. No. Basi ule mtu uliinama kabisa mpaka chini. Mzee kachuma majani aliyotuma baba yangu ni khalifa wa Sheikh Tunai. Na alhamdulillah, na mimi ni khalifa wa Sheikh Muhammad Nasir. Pamoja na kwamba khalifa yenyewe ndio wewe ndio hivyo. Kachuma yale majani, ule mtu ukarudi. Akaleta. Akamwambia umepata? Asema umefanyaje? Asema nimemwambia mti Sheikh kanituma umeinama yani hapo hapo. Akamwambia ndio tunataka hivyo, acheni ujinga. Yule mzee kapikicha yale matawi, yale majani. Kapikicha papa hapo, akamwambia nyosha mikono. Akanyosha mikono akampa. Akampangusia na hapa akamwambia shika, yarudishe huko. Yarudishe huko huko. Nenda zako, hakuna cha kwenda vitani. Unaenda vitani, hiyo vitani ya nini? Mpuzi mtupu. Babangu anasema aibu iliyotokea, amekwenda sasa rasmi wanapimwa ili kesho yake wapandishe treni wapelekwe huko Ujerumani, sijui wapi, kwenda kwenye vita huko. Babangu mimi sio kama mimi. Babangu mimi alikuwa mrefu alafu kipande ya mtu. Sawa? Wazungu wameshangaa, amepanda kwenye mzani, huu mzani wa kupima kilo. Hana kilo hata hivi. Ano nakuelezeni, mtaki kujua, ukiambiwa mtu ni walii wa Mwenyezi Mungu kuwa na adabu. Wallahi, ukiambiwa huyu walii wa Mwenyezi Mungu basi kuwa na adabu. Wale huwa wanaoshwa tu wakati mwingine jambo lao na waacha na Mungu wao basi. Kilo moja, sikwambii kilo 10. Wale wazungu wanamwangalia, hebu shuka. Analeta mwingine kaa. Yule bwana anakaa, mzani unahesabu. Kilo 110 huyo. Inaandikwa shuka. Panda wewe. Huyo kilo 90 inaandikwa shuka. Anaambiwa mzee wangu, panda wewe. Akipanda hivi, mzani hata kutingishika utingishiki. Wazungu wakasema wewe sio mtu kabisa. Wewe unaweza kuwa ni ndege tukishinda kukuelewa, wewe nenda. Basi amerudi, jioni karudi nyumbani, shaka alipomuona akacheka sana. Muuliza vipi? Anasema mzee sina kilo hata hii. Wazungu wameshangaa hawajaona mtu aina yangu. Akamwambia kaa achana nao wapuzi. Huyo mzee kama huyo wametokea bado wanamchezea watu. Sasa sisi na sisi tuna kama hiyo hiyo. Tumekaa na walimu mkubwa Sheikh Tunai bin Juma, yule ni kiongozi wa tawi la twarika. Tawi la twarika. Yaani mwenye twarika yake ni huyu Sheikh Muhammad Nasir. Unaona? Sasa watu wanaomchezea yule mtoto mdogo tu kwa Sheikh Muhammad Nasir. Unaona yalowapata. Vipi sisi tulomchezea huyo simba kabisa? Ndio tunalalamika sasa. Kila kitu kimeharibika. Mimi na wanangu kwa kweli tangia juzi hatujala. Wewe utakulaje na una adabu mpuzi? Tunaelewana? Kwa hiyo nikasema tujiangalie si wenyewe, tunayo shida sisi. Tunayo shida. Sawa eh? Wallahi tujiangalie, hatujafa bado. Waliokufa Mungu awarehemu. Lakini sisi tulokuwepo tujisafi, tujiangalie. Ile tabia ambayo ilikuwa inatakiwa ya namna watu kuishi na walii wa Mwenyezi Mungu inatakiwa iwe hivyo. Nitakwambia habari ya huyu imamu wenu, Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Huyu bwana huyu kisa anakisimulia mwenyewe. Sawa? Kama ukipata kuna kitabu kinaitwa Nurul Absar fi Manaqib Ali Baiti Nabiyil Mukhtar. Kitabu kinaitwa Nurul Absar, Nurul Absar fi Manaqib Ali Baiti Rasulillahil Mukhtar. Imam Shafi anasimulia mwenyewe kwamba walipata kusafiri siku moja na wenzake, jahazi yao ikapata dhoruba, ikapigwa, ikatupwa nchi kavu, jangwani, sehemu hakuna maisha kabisa. Sasa wanatafuta angalau kwa kujibanza, ili waangalie jinsi kesho yake kuunganisha hizo mbao, wapate hata kipande wanachoweza kuelea, waendelee na safari, maana ishaharibika. Wamekuta mahala jangwani kabisa, lakini haya matikiti maji, mnajua matikiti maji yamestawi hapo mahala kama vile yamestawi huku Arusha. Ni jangwani, jua de mawe matupu, lakini matikiti maji yamestawi. Wakasema tukimpata mwenye hili shamba Tumuombe chakula, maana tumeshaharibikiwa na vitu vyetu kote vimeondoka na maji. Wameona kibanda, wakakifuata kile kibanda. Wakati kibanda chenyewe ni hivi vibanda, ni vibanda tu, yaani ukikaa nje unaona ndani na ukikaa ndani unaona nje. Ndio kibanda chenyewe hicho kimezungukwa na hilo shamba. Walipofika wakamkuta msichana, sio mama, msichana kamdada tu cha miaka 20, 21, lakini kasimama anasali. Hiyo sala yenyewe wamemkuta anaongea maneno ya kawaida, yaani kafunga sala. Watu.